Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Kutokana na changamoto ya mafuriko ya mara kwa mara katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, idara ya maafa ofisi ya Waziri Mkuu imekutana na kamati za maafa za kata 11 za wilaya hiyo ambazo zimekuwa zinakumbwa na mafuriko. Mkurugenzi msaidizi wa idara ya maafa ofisi ya Waziri Mkuu Luteni Kanali Selestine Masalamado amebainisha kuwa wamebaini wananchi wengi hawana uelewa ama elimu juu ya kujikinga na majanga mbalimbali ikiwemo ya mafuriko.
Naitwa Luteni Kanali Selestine Masalamado, ni mkurugenzi msaidizi Idara ya Maafa, Ofisi ya Waziri Mkuu. Serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu huwa inachukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wanaepuka madhara ya maafa katika majanga tofauti, likiwemo janga ambalo linasababisha maafa zaidi katika maeneo mengi hasa hapa Kilosa yanayotokana na mafuriko. Kati ya hatua ambazo serikali huwa inachukua ni pamoja na kutoa elimu, na hii elimu imekuwa ikitolewa katika ngazi tofauti tofauti, kuanzia katika ngazi ya jamii, kwenye kamati za maafa kuanzia ngazi ya kijiji, wilaya na zaidi. Sasa katika kutoa elimu hiyo huwa tunakuwa na vipaumbele vya halmashauri ambavyo huwa zinaathirika zaidi na mafuriko. Mojawapo ni Kilosa. Kwa hiyo kwa kupitia udhamini wa shirika la kimataifa la uhamiaji, basi leo ndio maana tuko hapa Kilosa kutoa elimu ya uelewa katika kupunguza madhara ya maafa ya mafuriko. Kwa hiyo kikubwa katika hii semina ya leo zaidi watafundishwa au kupewa elimu ni jinsi gani kutakuwa na mawasiliano ya dharura katika ngazi zote katika kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara ya maafa ya mafuriko. Hii ikiwa ni maana katika hatua ya kabla ya mafuriko, wakati na baada ya mafuriko. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema hilo ndio kitu kikubwa ambacho kimekuwa kikifanywa na serikali. Na kupitia hiyo ofisi ya Waziri Mkuu, na imekuwa ikisisitizwa sana na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Waziri wa Nchi kwamba training hizo zinafanyika katika hizi kamati za maafa katika ngazi zote ili kuwajengea uwezo huo, na katika kufanya hivyo basi unakuta jamii kubwa ya pale inapata uelewa huo. Na ndio maana hapa leo tuko na hao waratibu wa maafa wa kata mbalimbali kutoka katika halmashauri hii, na baada ya hapo kutakuwa kuna activities zingine nyingi ambazo zitakuwa ni mwendelezo wa elimu hiyo, ikiwa pamoja na matangazo kwenye vyombo vya habari.
Kwa majina naitwa Ruben Jeremia Mbugi kutoka shirika kimataifa la wahamaji au kwa lugha ya Kiingereza International Organization for Migration. Niko hapa siku ya leo kumwakilisha mkuu wa shirika hili anaitwa Dr. Kasim Sufi. Kwa shughuli ya leo hii ambayo ni semina ya kukuza uelewa kwa wanajamii kwa namna ya kukabiliana na maafa ambayo ni mafuriko, tunashirikiana kwa ukaribu na idara ya maafa ya kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Wao tumeshirikiana nao katika kuandaa andiko la mradi ambao unasapoti kazi ya leo, na tumewezeshwa kupitia kwa wafadhili wa ndani wanaitwa IOM Development Fund. Kwa hiyo hao ndo wamewezesha kutukutanisha siku ya leo, na mafunzo haya tunaamini yataleta tija katika jamii. Yataweza kuongeza uelewa kwa wanajamii namna gani ya kukabiliana na maafa ambao mafuriko, kwa sababu tunaamini kuna baadhi ya shughuli za binadamu ambazo zinaathiri ule uwezo wa wanajamii wenyewe kukabiliana na mafuriko. Kwa hiyo kwa mafunzo haya tunaamini wao pia wataweza kuwa mstari wa mbele katika jamii na kuweza kuelimisha jamii nzima na kuweza kuwa na uelewa na kuweza kupunguza hatari ambayo inaweza ikatokea kusababisha yale matokeo ya maafa kuwa makubwa zaidi.
Naitwa Suleiman Mohamed Karoma, mwenyekiti wa Tindiga B, wa kijiji cha Tindiga B. Tukipata tahadhari kabila hizo, na hasa mara nyingi kwa kipindi cha nyuma ilikuwa kama hivi vyombo navyo vilikuwa havina mashiko sana. Yaani unaweza ukasikia mwaka huu mvua itakuwa nyingi alafu ikawa hamna.
Kwa hiyo watu walishaweka mazoea kupitia hivyo, lakini kwa sasa toka miaka hii mitano iliyoanza hii mpaka hii tunayokwenda nayo, tukisikia mafuriko huwa yanatokea kweli, na tukisikia mvua zitakuwepo ndogo zinakuwa ndogo vile vile. Kwa hiyo kwa kupitia semina hii na imani na sisi tukaenda kuwaelimisha wananchi, watakuwa wameshika sana, kwa sababu vitu hivi vyote vimeshakuwa vimetuathiri, vinatokea tunaposikia vinatokea vile vile. Kijiji changu cha Tendega nimeshahamishwa zaidi ya mara 5 Mwanga. Yaani natoka hapa na hamia hapa juu, natoka hapa na hamia hapa juu mpaka sasa wakati Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anakuja kutuambia tuhamie Gongoni, tumepewa viwanja na sasa tumeandaa makazi. Kwa hiyo kule tupo kwa ajili ya kulipa, lakini makazi tunayo Gongoni.